Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mfano kuna chama, na mimi nataka niseme vizuri hapa, serikali chonde chonde, tafadhali tutaonana wabaya watu wa serikali, kwa sababu tulikubaliana kwenye vyama vya siasa ya kwamba kila chama kiseme ni ngazi gani kitadhamini mgombea. Sisi tunadhamini mgombea ngazi ya tawi, na pale kwenye tawi tuna muhuri. Lakini najua wenzetu watani wa jadi kule chini si hawapo. Sasa kama hampo, simkubali tu, goma lishaisha hili. Tukutane kwenye ubunge, kwenye udiwani, kwenye matawi hampo. Kwa hiyo muhuri wa tawi huna. Kwa hiyo kuna chama kimeshaanza kuomba, nimesikia sikia, kwa sababu sisi tunafuatilia. Tumesikia mnaomba huruma kwamba muhuri wa kitaifa utumike kudhamini watu kwenye ngazi za msingi za matawi. Serikali chonde chonde, mtu akikosea hakuna huruma, kwa sababu sheria iliwekwa na sheria ni msumeno. Anayekwenda kinyume na sheria kwa sababu ya ujinga wake hakuwekeza kwenye elimu, na tusiwaruhusu watu ambao wameshindwa kuwekeza kwenye elimu ya vyama vyao wakatoe uongozi kwa Watanzania. Hilo halikubaliki. Hivi mtu ambaye anashindwa kuandika majina yake matatu tumpe huruma, au sio? Kwamba ni majina tu, majina, chukua tu fomu, alafu nasema huyu muhuri hana. Hivi unaweza kuwa taasisi muhuri huna? We haupo. Kama haupo huna sifa. Sasa mwingine anakosea, anakwenda anaambiwa lazima uandike anwani ya chama chako, lakini kwa sababu ndio uko pale oya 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 na nini na kudhani kwamba uchaguzi huu ni mpeche mpeche, unafika pale unaandika box 2115. Fomu ya Kiswahili box maana yake nini? Box maana yake nini? Kasha. Kiswahili tukitafsiri ni kasha, box, kasha. Unatakiwa useme S nukta L nukta P 2115. Jamaa wengi wamepiga box 2115, anauliza box ndo nini? Hapo wewe hujui, wanaita jeuri pale nini? Kwa mfano Mbozi hapa, it's very unfortunate. Mbozi hapa ni bahati mbaya sana. Wameambiwa wewe fomu yako umekosea, inakuondolea sifa ya kugombea. Wakaondoka wakaenda kwenye chama chao, wakajipanga kule, wakatoka hapo wakaenda kukata mahindi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Shamba zima wamekata mahindi. Sasa mahindi ya yule msimamizi wa uchaguzi msaidizi yanakuhusu nini mahindi yake? Makosa ufanye wewe, alafu uende ukakate mahindi yake. Na huu mtindo chama cha ndugu Mbowe ni mtindo wenu, na haijaanza sasa hivi. Sisi tunawakusanyia ushahidi. Madiwani wa chama cha ndugu Mbowe Momba walipohama walikatiwa mahindi pia. Watanzania, hili halikubaliki, halikubaliki. Ujinga wako kisheria, kwa nini unaenda kuutolea hasira kwa mtu mwingine? Sehemu nyingine wameenda kufanya, wameharibu ofisi, vunja vunja vitu pale na nini, inakuhusu nini? Haya, kwa mfano chama cha ndugu Mbowe wengi wameingia machaka kwa mtindo huo huo, yuko pale amejaa upepo kweli kweli. Unatoka chama gani bwana? Sisi watu wa CDM. CDM, hakuna chama kinaitwa CDM. Kuna kirefu cha chama, hakuna chama kimeandikwa CDM. Hii wamefanya leo chama cha Kabwe, wana majina mawili wale, wanajiita ACT Wazalendo. Kule wameandika jina la kizungu Alliance sijui nini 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 nini. Wamewaingiza machaka wagombea wao wote buku mbili, wamekosa sifa kwa sababu wameandika chama ambacho hakitambuliki kwenye daftari ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa sisi tunahusika vipi CCM wajomba? Kwa sababu sasa hizi kila mtu CCM, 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 CCM. Hivi Mungu tusaidie sisi, nchi hii ni mtihani sana. Ndugu Mzee Lipumba naye akaendelea Anaanza kusisitiza, oh, jambo la kidemokrasia sio jambo la Chama cha Mapinduzi. Kwani sisi tunahusika na uchaguzi? Uchaguzi unasimamiwa jamani na TAMISEMI. Sisi tunasimamia uchaguzi wa ndani ya chama chetu. Baada ya hapo tunafuata sheria, kanuni, mwongozo na taratibu ambazo zimewekwa kwenye nchi yetu, tunafuata huko. Kwa msituingize kwenye matatizo yenu kwamba wasimamizi walifunga ofisi. Walifunga ofisi. Hiki ndio kisingizio kikubwa kuliko vyote. Watu wa serikali wanajisemea wenyewe, nachojua mimi. Sisi tulikuwa pale masaa 24. Ukiingia tunakuona, saa ya kutoka tunakuona, tukapeleka fomu zetu, wakazipata zote, tumemaliza. Tukaondoka zetu nyumbani kusubiri ngoma ya nini? Tarehe 5 uteuzi. Tunamshukuru Mungu, tarehe 5 ilikuwa juzi, wagombea wetu asilimia 99.99 wote wameteuliwa kwenye ofisi hizo hizo za serikali ya mtaa, ofisi hizo hizo za serikali ya kijiji tumepeleka kule. Lakini hapa mnakuja kuambia, oh, sisi basi sawa. Mimi nilijua hawa jamaa labda wangekuwa wanajiongeza, kwa sababu haiwezekani wakati CCM wanaenda alafu wao wasipate hiyo nafasi. Twendeni wote basi, tungekuwa tunaandamana wote twende, alafu tuone hizo ofisi ingefungwa hazijafungwa. Ninyi hamkufuata utaratibu, mmechelewa, na sababu kubwa mmeenguliwa. Sio mmekosa tu sifa, mmeenguliwa kwa makosa ya kiufundi ambayo msingi wake ni ujinga, na sisi hatuhusiki. Narudia tena, kama tumekubaliana iko hapa sheria tuifuate, na tuifuate kweli kweli. Kama tumekubaliana hapa kanuni tuifuate na tuifuate kweli. Kama tumekubaliana hapa mwongozo tuufuate na tuufuate kweli. Tukianza kufanya huruma hapo, huruma, nataka nikupatie kitu kimoja. Sifa ya mgombea, mwongozo ukurasa wa 7 fungu la 10 inasema hivi: sifa ya mgombea, mkazi yoyote wa kijiji au kitongoji au mtaa anaweza kugombea nafasi yoyote katika uchaguzi endapo ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21, anaweza kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Unaulizwa kazi yako nini? Mi niko mjini hapa, niko shughuli mbalimbali, niko. Kazi yako nini? Tuko tunaendelea kupambana, tunapambana. Unajibu namna hii kwa msajili, msaidizi yule. Sasa tunamsaidiaje mtu kama huyu? Anapambana, ndio majibu yake. Tunataka utoe kazi yako ni nini? Sema mkulima, na eka zangu 2 nalima ufuta, ndio kazi yangu. Sema mimi fundi mwashi, ndio kazi yangu mimi. Sema mimi fundi ujenzi, ndio kazi yangu mimi. Sema mimi dereva, ndio kazi yangu mimi. Wewe unasema tunapambana, tunapambana, alafu ukianguliwa unageukia CCM. CCM bwana, CCM bwana. Sisi hizi ngoma tulizijua tangu mwanzo. Mawakili na wanasheria 1250. Unaulizwa mkazi yoyote wa kijiji na kitongoji. Hapa palikuwa na mtihani mkubwa sana kwenye chama chetu. Watu wengi tuliwatoa kwenye mchakato wa ndani ili kwenda kuvuka hichi kiunzi. Unajua kitongoji ni eneo dogo kijijini, ni eneo fulani dogo ambalo liko sehemu ya kijiji. Mtaa ni eneo pia dogo mjini, na mtu ambaye sio makini unaweza ukashindwa kujua mpaka wa mtaa wako ni wapi. Sisi tulikaa na wagombea wetu wote, unaishi wapi? Mtaa wa Bwawani, Kijitonyama, mipaka yake iko wapi? Nyumba yako iko hatua 4 nje ya mpaka wa wapi? Wa Bwawani. Tunasema mjomba, wewe uko vizuri sana. Chama, wanachama kwenye matawi wanaweza kuwa matawi mawili katika mtaa mmoja, ni kweli, lakini katika mpaka wa kiserikali wewe uko nje ya huu mtaa, licha ya kwamba kichama unashiriki hapa. Kwa Kwa hiyo ni kweli tungependa tukuweke wewe, lakini nyumba yako iko nje ya mpaka wa mtaa wa Bwawani. Tukikuweka tunakupenda, tukienda kule mbele tutaenguliwa kwa kukosa sifa. Kwa tulihakikisha kila mgombea wa CCM yuko ndani ya eneo la mpaka wa kiserikali wa mtaa, kijiji au kitongoji. Sasa wenzetu, kuna mtu anakaa Kijitonyama anagombea, unanielewa, Bwawani. Ni mitaa iko huku, yani ina watu wanaenda huku na huku hivi. Unaishi wapi? Tueleze tu mtaa ule unaoishi, kwa maana mtaa wa njia ule ni wapi? Akikutajia ni nje ya mtaa, imekula kwako mjomba, unageukia CCM kwa sababu ni kawaida, si mkubwa jalala. Lakini sio kila kitu tutakubali mtuletee sisi. Vitu vingine ni ninyi wenyewe hamjakuwa serious tangu mwanzo. Sasa kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 7 ambayo ni leo, wale wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi wanapitia ile mapingamizi. Kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 8, 9 iko kamati ya rufaa. Sasa jana nimeona kuna wagombea wa chama cha ndugu Mbowe na chama cha Mzee Lipumba wako halmashauri, wakati kamati hii kanuni mwongozo unasema nani anatakiwa awemo kwenye kamati ya rufaa. Inakataza watumishi wa halmashauri hawahusiki kupokea malalamiko. Ninyi mko halmashauri, kwa maana yake umekosewa jambo, badala ya kwenda mahakamani wewe umekwenda ofisi za Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.